Bana Sultani wa Kizigua Joka Baddest Mvunjamiko, bado tupo Tasuba, chuo cha sanaa Bagamoyo. Nipo na mshikaji hapa bwana, ni artist. Kama unaona picha hizi, yeye ndo amesababisha mambo yote yanakuwa poa zaidi. Tupige naye story kwanza na mwanangu hapa tujue anatumia nini, anafanya nini mpaka anatoa vitu vikali. Inakuwaje ndugu?
Fresh kama kawaida.
Fresh, jina nani mzee?
Jina naitwa Daniel Leonard Shimalamba.
Daniel. Daniel, tunatumia muda gani kwanza kuandaa picha moja moja?
Mi kwa picha sometime natumia kwa siku moja. Siku moja yenyewe inategemea iza kuanzia morning mpaka usiku. Lakini zingine natumia siku mbili mpaka siku tatu hivi.
Okay, ni vifaa gani ambavyo tunatumia katika kuandaa picha moja? Labda hapa kwa sababu nimeona una picha za rangi, nyingine ni penseli. Tunatumiaje mzee mpaka tunatoa kitu kinaonekana kama huyu Mama Samia, Mama Samia kweli?
Kama jinsi ulivyoona natumia vifaa aina mbili, kuna penseli na kuna karadi. Kwa karadi inategemea sasa za black and white au karadi kama jinsi unavyoziona hii na hii ya Yesu, hii inatumia karadi. Karadi zenyewe ni acrylic, hii ni acrylic karadi na hii oil color. Lakini kwa penseli pia kuna vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika. Kuna penseli, kuna blending step na vinginevyo ambavyo vinafanya kujimwaga katika sanaa ya uchoraji.
Okay, safari yako ya uchoraji ilianzaje? Kipi kimekupelekea mpaka ukaona mimi ngoja niwe mchoraji?
Sanaa yangu ya uchoraji ilipoanza, imeanza tangu nipo mdogo chekechea. Kwa tangu wakati ule nafanya ile, kuna ule mchezo wa watoto ule mnakaa chini mnashindana kuchora nani baba mdogo kasema tuchore gari na nini. Kwa hiyo nikajitokea kupenda. Lakini kuna mwalimu wangu, kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mwalimu Steven, yeye ndo alimsuspire sana mimi kuendelea katika sanaa, ambaye alianza kunifundisha tangu niko chekechea naingia la kwanza mpaka la saba. Kwa baada ya hapo nilivyomaliza la saba kuingia form 1 na form 2 ndo ningekutana na teacher anaitwa Deodatius Silimo. Ni Mchaga wa Arusha ambaye nikutana naye Morogoro pale. Yeye sasa ndo alianza kunifundisha karadi. Penseli nimekuja kuzoea wakati nilipokuja chuo tu ndo nikaanza kuzoea kufanya penseli na nini. Kwa hiyo nikawa nachanganya karadi, sometimes nachora penseli, sometimes color kama kawaida.
Okay, poa. Katika Uni Awards bana kuna kipengele cha pale cha Best Drawing Artist. Mzee, tunatupa kijiti tuangalie inakuwaje?
Yeah, of course.
Tunashiriki.
Nashiriki, nijaribu nione nafanyaje kwa sababu naamini kwa kila kitu ambacho nakifanya inaweza kuna mafanikio mbele yake. Kwa hiyo na try kujaribu kuingia kwa katika msimu huu unaokuja.
Okay, mtazamaji, hapa tupo tunazungumzia kuhusu picha. Ngoja mshikaji atuonyeshe ni picha gani ambazo yeye anachora. Ndugu yangu hapa karibu. Utuonyeshe ni picha gani ambazo unachora, tuone moja moja, utuelezee huyu ni nani, imekuwaje, imetumia muda gani, inakuwa vizuri zaidi kwa faida ya mtazamaji. Karibu mzee.
Asante.
Tunyanyue moja moja.
Ningependa nianze na hii ambao kwa jinsi tunavyoona naona ni picha ya Yesu. Kwa mujibu wa dini ya Kikristo naona nadhani wanamfahamu zaidi kwa sababu ni wanasidikika kwamba ni mkombozi wao katika maisha ya kidini. Kwa hii picha nimechora almost kwa takriban siku moja ambayo nimetumia acrylic color na kuangalia fonti za size mbalimbali jinsi kuifanya hii picha. Kwa hiyo hii ni picha ya Jesus ambayo inapendeza sana.
Unyama. Kwa yani hapo hichi ni kitambaa au ni mbao?
Hapana, hiki ni kitambaa ambacho una design frame ya pembeni ya mbao ambapo unakuja unawamba. Ukishawamba una apply color ya kwanza ambayo kama background kwa ajili ya kutembea na rangi ili isivuje nyuma yake.
Okay.
Kwa hiyo inakupa uwanja mpana wewe kuchora kama unavyoelewa mimi hapa.
Okay, kulia kwangu hapa kuna picha nyingine kwa faida ya mtazamaji pale mwana Uni Awards afahamu bwana, muona ni rasi huyu.
Yeah, of course huyu ni Rasta. Asema Rasta man.
Ilikuwaje kwanza idea ya huyu jamaa?
Huyu idea jamaa hii nilimpenda by the way jinsi anavo focus katika music. Yaani kuna feeling fulani hivi anazipata. Maana by the way hata mwenyewe ninavyochora picha kama hii au nikiwa usiku nachora, kuna mziki nasikiliza ambayo inanipa moment mimi zaidi ya kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa kuna feeling fulani unazipata, unajiona uko peke yako, uko na wengine.
Okay.
By the way jinsi unavyofanya kazi, kwa Kanipelekea moja kwa moja jinsi nilivyoiona hii picha nikaichora na nini, na jamaa jinsi anavyo feeling ule music anaupata ambapo anaupiga yeye kama yeye.
Muziki ni huduma.
Muziki ni huduma kwa kweli. Lakini ukiangalia ni tofauti na hii ambao hii nimetumia oil color, ambao napo pia nimetumia material use ambao ni kitambaa, brush na mbao ambao tumetengenezea frame katikati yake na kupaka kwa apply rangi ya kwanza ambao unaanza kuchora moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni picha ya Rasta color.
Okay, nyingine hapo pembeni.
Nyingine kama unavyoona, hii ni picha ya mama yetu Mama Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya 6 Tanzania. Hii nimechora kwa takriban siku 2, ambalo hii inaonyesha ni sura ya Mama Samia, lakini hii zinaonyesha activities zilizofanyika ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini naweza nikasema ni mwendelezo wa hizi project ambazo zinaendelea tangu hayati Magufuli alipofariki, ameacha program mbalimbali zinaendelea, kwa mama yetu ameshikilia kwa kufanya juhudi zaidi kuendeleza ili kufikia mwisho wake kamili.
Oh, asante.
Lakini ukiangalia hii kama mama yetu wengine wanaomjua ni Mama Dangote, Mama Chibu.
Machibu.
Huyu ni mamake Diamond. Lakini kwa nini nimeweka vipepeo? Mwanamke ni wanasema ni ua ambao linapendeza sehemu zote na inapendeza.
Ungeweka nyuki bwana hapo. Huwa mwenzie nyuki hapo.
Lakini nimependa tu kuweka vipepeo na nini kuonesha uzuri wa mwanamke jinsi ulivyo. Lakini nijisikia tu kumchora mama, by the way picha ilivyovutia zaidi nikajikuta tu naichora kwa feeling ambazo nazipenda mimi kama mimi. Lakini
Okay, kwa kumalizia hapo picha ya mwisho.
ya mwisho ukiangalia hii picha ya binti,
Huyu binti gani? Binti nani?
ni binti ambaye labda ni ambaye ameweka oda yake kwamba ni mchore kwa design fulani.
Okay.
Lakini bado haijamfikia mwenyewe, ila nafikiri hapana.
Mimi nilijua ubavu ndugu yangu. Nikasema ah, kweli. Mapenzi haya mpaka tunachorana.
Chorana namna, ila ni kama oda ambao kuna fika hatua alinipa muda ambao yeye atakuja kuchukua kama.
Hii ni penseli tupu ama kuna cha ziada ambacho unaongezea?
Yeah, of course ukiangalia hii ni penseli tupu. Lakini penseli tunatumia penseli zile special ambazo kuna graphite, kuna Faber-Castell ambao zile zinatofautiana value zake, ambao unakuta namba 1 na mpaka namba 10. Kwa hiyo kutokana na penseli moja hapo inatofautiana ule mkaa mweusi. Kwa hiyo inategemea na mimi by the way jinsi na control hii picha na nini, sehemu gani niweke mwanga, sehemu gani niweke dark. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo.
Okay.
Za penseli.
Okay, asante. Bana mtazamaji wa Media na Art Tanzania, tupo Tasuba na hapa mshikaji kama unavyoona kazi zake ni nzuri kabisa, ni mchoraji. Wakati tunaambia nini wana Tasuba na wana vyuo yote Tanzania katika kushiriki Uni Awards 2022?
Kwa hapo cha kuambia kwamba ni Uni Awards ni kitu ambacho kinatupa fursa wanachuo mbalimbali katika vipaji ambazo sisi tunavyo. Kwa by the way jinsi tunavyofanya hivi kushiriki inakuwa vizuri zaidi kwa inspire watu wengine kupata knowledge more zaidi na zaidi. Kwa hiyo jinsi ninavyowaambia TASUBA tushirikiane, tupeane umoja na mshikamano katika kufanya kila jambo katika mashindano ambayo yanaendelea. Lakini pia mimi mwenyewe nimejaribu kuingia katika msimu huu wa Uni Awards ili niangalie mbele itakuwa vipi, lakini naamini kwamba matokeo yatakuja kuwa mazuri zaidi kwa jinsi tunavyofikiria.
Tunachukua tuzo, au sio?
Yeah, of course.
Kazi wanayo.
Kazi wanayo kwa kweli.
Bana, ni machache kutoka kwa ndugu yetu ambaye ni mshiriki wa kipengele cha mchoraji bora 2022 Uni Awards kutokea Tasuba. Ndugu yangu, watu wanakupataje?
Katika social media jinsi wanavyonipata, Instagram ukiandika Danleo 90, ina maana Danleo @tz wananipata. Lakini pia Facebook unanipata kwa jina la Daniel Shimalamba, pia unaweza kunipata. Lakini kwa contact number za WhatsApp unaweza kunipata kwa 06 24 21 53 01. Kwa katika hizo zote napatikana muda wote.
Bana, ni machache. Mimi naitwa Sultani wa Kizigua, Joka Baddest, Mvunja Miko, nyuma ya kamera in motion kila anaendelea kusimamia mambo anakwenda safi kabisa. Asante kwa kunisikiliza.